Ebana, karibu ndani Mo On Air, tunavuka moja kwa moja kwenye udaku wa entertainment ya TZ kule Tanzania. Kule Wabongo ndugu zetu wanasemaje bwana? Kuna msanii maarufu, msanii mrembo julikana kama Wema Sepetu bwana. Wema Sepetu ameshirikishwa katika nyimbo mingi na ameshirikishwa katika filamu mingi za Kitanzania. Ni mdada ambaye anafanya vizuri sana katika kazi zake za sanaa, tunamvulia kofia. Lakini si kama waambia unasemaje bwana? Wanasema kwamba Wema Sepetu kapata wema. Wema upi? Anasema kwamba Wema Sepetu sasa hivi kwamba ni mjamzito, anatarajia mtoto wa kiume bwana, lakini kwamba amebana jina la baba mtoto, lakini kwamba tumeona kwenye video fulani kwenye masaa kule kwenye wanahabari kwenye wanawachamba na kuchambua bwana kule wanasema kwamba bwana Wema Sepetu anatarajia mtoto, ameonekana katika mashini ya ultrasound. Kumbuka mashini ya ultrasound huwa inaonyesha kwamba jamaa kama ataweza kupata mtoto wa kiume ama mtoto wa kike. Hivyo basi bwana, tunamtakia kila heri, nampa kongole bwana msanii Wema Sepetu kwa ujauzito na anapopata mtoto wake wa kiume. Tukivuka kule bwana, kule Tanzania, kama tungali kule Tanzania bwana, siku chache ama wiki chache zilizopita kwamba msanii Aslay bwana, Aslay mwenye alikuwa kwenye ya Moto Band bwana, Aslay ameonekana kwenye barabara bwana akiwa amechaka chaka na akiwa mwenye mwingi wa mawazo, na akaweza kuchapisha wimbo, akaweza kuchapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram akisema kwamba nikifa mweleze wanangu kwamba bwana mimi bwana nilijaribu vyovyote, nilijikaza, nilijitahidi, nilijifunga kina, nilijifunga mkoba kibwebwe, lakini maisha nilipita, lakini niliweza kuwapigania, niliweza kuhakikisha kwamba mko na maisha mema na maisha mazuri. Vipi bwana, unajua wasanii ni watu ambao hukuwa kwenye limelight, lakini kisha baadaye maisha yao huweza kudondoka na kuwa maisha mabaya. Je, nini kimemfanyikia Aslay? Tupe kwenye comment section kama unamcongratulate Wema Sepetu na tuelezee nini kinafanyika na Aslay ambaye alikuwa kwenye ya Moto Band. Ameonekana akitembea kwenye mitaa ya Tanzania kama amechakaa. Anasema kwamba alimdhaiki mama yake, yani maneno ya Mwijaku. Basi kama wewe ni Mtanzania na mpenzi wa Aslay na mpenzi wa Wema Sepetu, toa comment section Mo On Air. Kumbuka kusubscribe, like and share. This is Mo On Air. Tunazama, tunaibuka.